Rasmi sasa klabu ya Yanga imeachana na mchezaji wake Clatous Chota Chama na sio sehemu ya kikosi cha msimu ujao. Chama alikuwa na mkataba mwaka mmoja huku kukiwa na kipengele cha kuongezewa mwaka mwingine. Klabu ya Yanga hawajaridhishwa na kiwango cha Chama na wapo sokoni kwa ajili ya kutafuta namba 10 kijana. Muda wowote kutoka hivi sasa Yanga watathibitisha taarifa za kuachana na mchezaji huyo. Kila laheri mwamba wa Lusaka, ambapo klabu ya Yanga imeweza kutoa taarifa za chini chini kwamba wameamua kuachana na mchezaji huyo kutokana na kutoridhishwa na kiwango chake, huku ikikumbuka kwamba Clatous Chota Chama yeye aliweza kusaini mkataba wa mwaka mmoja tu kwa msimu mmoja, maanake ni msimu mmoja alisaini mwaka mwezi Agosti 2024 na mwezi huu umeshaisha na kutimiza mwezi mmoja, mwaka mmoja. Hivyo klabu ya Yanga haijaona kama analizisha kubaki kwenye timu hiyo. Hivyo na tetesi zinadai kwamba klabu ya Yanga inatamani kumchukua mchezaji ambaye namba 10 ni kijana zaidi, tofauti na Clatous Chota Chama ambaye umri wake umesogea kidogo. Hivyo na kudai kwamba taarifa hizo klabu ya Yanga itaziweka wazi muda si mrefu. Lakini kukiwa kuna tetesi za kudai kwamba wachezaji wengi kwa sasa zile thank you ambazo zilikuwa zinatolewa na vilabu sasa hivi wanazitoa kimya kimya, hawaweki hadharani. Ila kuna baadhi ya timu ambazo kuna muda zinatoa thank you, yani asante kwa wachezaji kwa kutumikia, hapo mwishoni kabisa baada ya kuweza kupata mbadala wake, na ndipo ambapo mchezaji anapewa taarifa, wa mashabiki wanapewa taarifa kudai kwamba mchezaji huyo hatakuwa sehemu ya kikosi chetu, hivyo akatafuta changamoto nyingine sehemu nyingine, hapa inatosha. Na kwa klabu ya Yanga na wao wameona sasa inatosha kuwa na Clatous Chota Chama kwa mkataba wa mwaka mmoja. Ikumbuke kwamba Clatous Chota Chama kabla ya kwenda klabu ya Yanga alitokea klabu ya Simba, ambapo huko aliweza kuhudumu kwa takriban misimu kadhaa kabla ya kwenda kwa mkopo kwenye klabu ya RS Berkane na baadaye kurudi na kuna klabu ya Simba, na ndipo ambapo akatimkia kunako klabu ya Yanga, ambapo kwenye klabu ya Yanga ameweza kufanikiwa kuifanikisha timu yake kuweza kuchukua mataji matano kwa msimu mmoja na kuweka rekodi hiyo kwa timu hiyo kuchukua makombe mengi kwa msimu mmoja.